Ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Nilikuwa napendelea nikizungumza niwe namuona al-akh Abu Abdul Kafi Muhammad Bahero. Nitakuwa na furaha zaidi nikizungumza na huku nikiwa namuona. So kama yuko karibu, please naomba mwambie awe karibu. Okay. Inshallah nitajaribu kuzungumza kwa lugha tatu ambazo ziweze kujenga sura ya kwamba zote ni lugha zetu. Lugha ya kwanza ni lugha ambayo sote tunaipenda, lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ikitumika matumizi ambayo ni mazuri, sote tunakuwa na furaha na tunafahamu ni kipi ambacho kinazungumzwa, na nikiwa na imani ya kwamba wengi ambao wamehudhuria hapa wanavutika sana kwa lugha ambayo ni ya Kiswahili, hata wale ambao wanazungumza lugha ambayo ni ya Kizungu. Ndio maana mkaona wameweka ahadi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja watafanya mazoezi ya kujifunza lugha ya Kiswahili teule, ili siku nyingine wakija hapa waweze kuzungumza nasi kwa lugha ya Kiswahili tuweze kufahamiana. Lugha pili, nitajaribu kutumia lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ya Qur'an, lugha ambayo sote inafaa iwe ni sehemu ya ibada. Namaanisha kwamba Muislamu kutumia Kiarabu ni sehemu miongoni mwa ibada, kwa sababu hata ukihifadhi maandiko ya Kiarabu ukayatumia katika ibada na ili hali hujui ni kipi ambacho umezungumza ndani ya ibada yako, ni kipimo tosha kwamba ibada yako itakuwa na upungufu wa utekelezwaji au itakuwa na upungufu wa thawabu. Lugha nyingine ambayo nitaweza kutumia itakuwa ni lugha ya Kizungu, kwa sababu lugha ya Kizungu ndiyo lugha ambayo inatujengea muungano baina yetu na watu ambao ni wageni, watu ambao wanatoka nchi za nje. Wengine inawezekana wanatoka katika bara ambalo la Asia, inawezekana wengine wanatoka bara ambalo la Ulaya, inawezekana wengine wanatoka Amerika ambayo ni ya kaskazini au ni Amerika ambayo ni ya kusini, inawezekana pia wanatoka katika bara la Australia, lakini bado wakaja na Kizungu na tukatumia muda mzuri kuwasikiliza, japo yawezekana hatuelewi ni kitu gani ambacho hawa wanachokiongea. Kwa tuna subira kubwa, Allah walipe kheri. Kwa upande wa akina mama naomba mjipigie makofi na akina baba semeni Allahu Akbar. Mna subira kubwa. Subira ya mtu ambaye anasimama anazungumza lugha ya Kizungu kwa muda wa almost 3 hours na ikawa hujashikanisha, ni subira kubwa. Lakini kwa sababu bahati nzuri kulikuwa kuna meza hapo zenye juice, maji ya kunywa, biriani, pilau. Inawezekana kuna wengine wakasema haina neno, stoki hapa mpaka nipate biriani langu. Kwa hiyo Allah kubariki. Okay, my brother came here, my brother Abdurrahman Ishaq from Parkland, and he spoke in English. Alhamdulillah, he was very fluent. And I hope everyone understood what he talked about. Was very fluent. Alhamdulillah. Okay, I don't want to compare him between him and our Sheikh, Dr. Zakir Naik. But I can speak this clearly that I understood him more than the way I understood Sheikh Zakir Naik. So maybe it's not I myself, but we are many. So we face the same challenge that people come to us, they want to talk to us, but they speak in English, and most of us, we don't understand what they talk about. And that's why you saw the same challenge when he tried to convince someone to be a Muslim within 1 minute. So I have my brother, Abdul Kaf. Abu Abdul Kaf, I want you to come here. Please just come here. And no problem. I have a long journey with my brother. I have a long journey with my brother. I know him until now it's almost around 10 years. Around 10 or 11 years. Before he became Abu Abdul Kafi.
And right now it's not only Abu Abdul Kafi, and they have a list. Is it? Okay, alhamdulillah. Oh, may Allah bless you. May Allah bless you. Don't go far, don't go far. Okay, this is about English. Sasa habibi wa zamili الطيب، قلت إني زاملته أكثر من 11 سنة، أعرفه ويكلمني، وممكن أقول لكم الرحلة التي قضاها خلال بداية هذه المؤسسة وهذه الجمعية Together We Can، كنت معه، غير أني ما أرى أحيانا يكون في مشاريع ويكون في توزيع النفقات على المحتاجين وأكون غائبا في تلك الرحل، ولكن قلبي معه، ولكن قلبي معه. And I told him something. I told him, my brother, if you dream about something, do not open the door for someone to stop your journey. This is your dream. You have to achieve it. This is your field. You have to score your goals. So do not allow anyone. You may take some advice from people. You go to someone, you tell him, please, can you advise me what's the right way to take? You take some advices, but you have your own goals. You have your advice before you take somebody's advices. And if you work on your own advices, that is better. Because some people, they give you advices just to take you away from your right path. Wanakupa ushauri wa kutoa katika njia yako ya sawa. Yawezekana Al-Akh Abu Abdul Kafi wakati alipopanga kuja hapa Sheikh Zaid, kuna watu walitaka ushauri wakamwambia Sheikh Zaid haikufai, wewe unafaa uende Free Town Hall. Tumefahamiana, kwa sababu kwanza hiyo nyepesi, bei rahisi, alafu tena ni ya government, hata unaweza ukazungumza ukapunguziwa, wewe ni mwananchi halali. Tumeambiwa maneno hayo mara nyingi. Sasa ukisikiza maneno ya hao watu, kuna sehemu huenda ukachelewa kufika, lakini kwa sababu umefika hapa, nina uhakika furaha ambayo uko nayo ni kubwa zaidi ya furaha ya mtu yoyote hapa. Hata kama watu wataruka takbir Allahu akbar, watashangilia, watakuwa, lakini saadatu farhuka fi qalbik hadha a'azzu lak min ghairihi. Tayib, nenda kaketi, nipe dakika moja ya kumalizia. Mmoja miongoni mwa mashuara anasema kwa kuambia watu kwamba saidun man yabitu qarira aini. Saidun man yabitu qarira aini maana yake nini? Amepata furaha mtu ambaye ataenda usiku akapumzika na wakati moyo wake ukiwa una furaha. Na mwingine akasema la astashilanna as-sa'ba au udrika al-muna faman qadat al-amalu illa lisabiri. La astashilanna as-sa'ba au udrika al-muna, nitajitahidi, I will make sure everything what is tough, everything what is wrong, I will make sure I make it simple and easy. Kila kitu ambacho kinaonekana ni kigumu nitahakikisha kimekuwa ni chepesi, au udrika almuna until I achieve my goals, mpaka nitimize malengo yangu. Hii au maulama wakasema inatafsiriwa bimaana ila au bimaana hata, mpaka nitimize malengo yangu. Kwa sababu gani? Faman qadatil amalu illa lisabiri, hakuna mtu ambaye malengo yake yametimia isipokuwa mtu mwenye moyo wa subra. Na ninarudia kusema maneno haya, Abu Abdul Kafi yambaghi an yakuna asbara minna jamia, yambaghi an yakuna asbara min kulli hadir. Uwe na sura zaidi yeyote ambaye amehudhuria, ndipo malengo yako yataweza kutimia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno yako pia yametimia kwa kikomo hicho. Asante sana. Na